Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, unaambiwa kipaji cha mtu kinaonekana mara nyingi na watu ambao wanakuwa wamemzunguka huye mtu. Of course pia kipaji cha moja kati ya watoto ambao wamekuwa ni waimbaji wazuri pia wa mziki kimeweza kuonekana na mwanamziki mwenzio pia, namzungumzia Mbosso ambaye ameweza kuona namna ambavyo mtoto huyu anaimba, lakini pia ameweza kujitahidi kuwakusanya vijana wenzake pia ambao wameweza kukiona hicho kipaji ambacho pia huyo mtoto anacho. Sasa Mbosso kwenye kuona kwamba huyu mtoto ana kipaji, ameona asiishie tu kuweza labda kuitazama hii video peke yake kule alipo, ikambidi aweze kushare na mashabiki zake kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram. Sasa idadi ya watu ambao wamefurika na kumsikiliza huyu mtoto, na ukiangalia ni watoto ambao pia ameenda kuangalia bila kualikwa na mtu yeyote, kimenifanya pia niamini ya kwamba kipaji cha mtu wanakuwa nakiona watu wengine.
Wanaona gere. Mimi najaribu kujiuliza Bili, hawa nyuma, huyu alokaa pembeni na huyu alokaa nyuma ni bodyguard au?
Ni Mbosso. Ndio. Ni hapana, hapana. Ni watu tu ambao nadhani pia huenda walikuwa wamemsimamia kwa sababu huyu dogo anaonekana naimba kwa kutumia mic.
Au huyu wa kushoto hapo pembeni yake, umemwona ndoto nyuma yake
Hapana. Nyuma yake ama huyu ambaye amevaa nguo kama nyeusi fulani hivi.
alovaa nguo kama mistari, huyo ambaye ni mfupi kuzidi yeye. Unaonaje?
Pembezoni huenda ni mdogo wake by the way.
Mdogo wake na sio bodyguard wake?
Asiwe bodyguard wake pia inawezekana.
Eh bana.
Sasa nimepata time ya kuweza kuitazama hii video na kuweza kuisikiliza kidogo. Mwana HAS_BILLION na uhakika kwamba yeye anaona namna ambavyo video ipo kwa njia ya picha, lakini pia kwa njia ya video, na nina uhakika pia kwa 100% anaona namna gani ambavyo dogo ameweza kuwakusanya watu. Ningesema sina budi kuweza kushare na Mwana HAS_BILLION, lakini pia hatuna budi kuweza kushare baadhi ya moment ambazo zinaonekana kwenye hii video. Hebu niambie kwa upande wako kwanza, namna ambavyo unaona anawaimbisha watu wazima kama hivi, unakuwa unapata picha gani kwa miaka ijayo?
Haya. Kiukweli
Ndio.
naamini katika nini ujasiri.
Ndio.
Kwanza ujue mtoto mdogo kama huyo kusimama mbele za watu ni zaidi ya watu 10 au wawili.
Ya watu wengi. Ni not watu 10, ni zaidi ya watu hata 30.
Ndo nakwambia ni zaidi ya watu 10 hao.
Ya watu ni wengi.
Alafu mtoto kama huyu anasimama mbele na kuonyesha uwezo wake. Eh bana.
Umeona sauti inavyotoka?
Alafu anakwambia kisura cha upole kama mama ya.
Nahisi na kama ni kijijini na uhakika pia sauti inaenda mbali sana. Unajua kwa mfano kama mjini mara nyingi sauti huwa haiendi mbali kwa sababu ya kelele zinakuwa ni nyingi. Nyumba hii radio inapiga, mtaa wa pili kuna mziki, lakini kwa nyumbani zetu, kwenye nyumba zetu zile za kijijini unakuta mziki ukipigwa kama hivi akiimba mtaa wote.
Ndio.
Kwa hiyo hawa watoto wote najua wamekusanyika kutoka sehemu zote. Kwa hiyo ni star tayari kijijini kwao.
Yeah.
Unaelewa? Sasa nimepata nafasi ya kuweza kusoma pia kile ambacho alikuwa amekiandika Mbosso, nikagundua kwamba pia na yeye ameweza kushangazwa na hiki kipaji. Unaweza ukaona kile ambacho amekiandika hapo. Umekiona eh? Hebu share na wana HAS_BILLION pia wasikie kile ambacho amekiandika.
Mbosso yeye ameandika tazama show ya Dogo Mbosso live kabisa akiwa kwenye stage.
Ndio.
Kisha niambie unahisi ni Wasafi Festival ya mkoa gani hii?
Yeah.
Hashtag fall, hashtag fall and base, hashtag definition of love.
Na inaonekana kumbe ilikuwa ni wakati ambapo alikuwa ameenda kwenye masuala ya tamasha la Wasafi, eh? Kwa namna ambacho amekiandika hapa.
Mimi hapana, mimi nachohisi ni kwamba kisha niambie unahisi ni Wasafi Festival ya mkoa gani hii?
Ndio. Ndio.
Mimi nahisi ni kwamba huyu dogo janja, huyu dogo labda kitendo cha kukusanya hivi watu akawa ameamua kuiname kama Wasafi Festival ya mkoa gani.
Ndio. Ndio.
Sijui, lakini hisia zangu.
Unahisi haihusiani na swala la Wasafi, ila tu kwenye kuipromote na kuifanya iwe kubwa, ndio maana akaamua kuongea hivyo.
Alafu kuna kitu hapa kinaniburudisha Bili.
Ndio.
Ukiangalia kwenye hiyo video au picha ulionayo hapo vizuri, kuna dada hapa amevaa mbinti yani mdogo mdogo vya amevaa gauni fulani vile yenye rangi nyingi nyingi, jekundu, sijui nini, njano, white na vidoti vidoti kadhaa.
Ndio. Kama jekundu ya namuona.
Huwezi amini anacheza kabisa.
Nadhani Mwana HAS_BILLION pia anamuona na atapata nafasi ya kuweza kuitazama hii video na kuisikiliza pia mwishoni mwa hii video. Ni kitu ambacho kinaonyesha kwamba kipaji watu wana appreciate. Zamani kipaji kilikuwa kiripi. Zamani watu walikuwa hawaoni thamani ya kipaji.
Kabisa.
Huyu ni mtoto mdogo ambaye ukimwangalia umri wake ni kama miaka 10 hivi, kama 10 na kitu, bado hajakuwa na umri mkubwa hata kujitegemea.
Yeah.
Lakini kama anafikia hatua ya kufanya hivi, na uhakika sasa hivi huenda pia wazazi wake wanamsupport. Yeah, na kwa upande wa wazazi ambao wamekuwa wasupport pia vijana, kwa upande wako unaweza kuambia nini?
Kitu ambacho ujue tusahau, tuache zile itikadi za zamani, malezi ambayo tumelelewa sisi Bili.
Ndio.
Tumelelewa yale malezi. Nadhani waliopata bahati ya kulelewa katika misingi ambayo wazazi wao wanawaelewa, basi pongezi kwao na familia zao.
Ndio.
Lakini kwa sisi ambao tumelelewa kwenye yale mazingira, ukionekana unaimba ni uhuni, basi inabidi tubadilishe mitazamo.
Yeah, sure. Na nimepata nafasi ya kuweza kumsikiliza huyu mtoto. Nimekuuliza hivyo kwa sababu kuna baadhi ya wazazi wamekuwa mstari wa mbele kwa support watoto wao. Na mimi huyu nimemsikiliza zaidi ya mara moja, nimegundua kwamba ni mtoto ambaye nishawahi kumsikia akiwa ameimba cover ya Zuchu. Kama nishawahi kupata nafasi ya kuweza kusikiliza kipindi fulani hivi cha nyuma.
Hapana, sitaki kuamini ndo huyu, na sitaki kuamini ndo huyu kwa sababu gani?
Ni yeye.
Hapana. Ni huyu.
Ni yeye. Nimeisikiliza sauti vizuri, maana hapa nimelazimika, lakini kwa sababu Mwana HAS_BILLION pia anaenda kuisikiliza hii sauti mwanzo mwisho, atatuambia. Nimesema hivyo mara baada ya kuweza kuisikiliza hii sauti nikagundua kwamba huyu mtoto kama ni yule ambaye mimi namfahamu kwa kipindi cha nyuma, basi wazazi wanamsapoti kwa kiasi kikubwa, kwa sababu sio rahisi mtoto kumaintain uimbaji wa nyimbo ambazo zinajitokeza kila siku na kwa kipindi kirefu kama hivi.
Lakini
Basi wazazi pia wako nyuma kwa ajili ya kumpush mwanao.
sasa shida ni aliyeshuti, shida ni mic anayotumia au nini? Unajua kwa nini nauliza hivyo? Kwa sababu ukiangalia alivyoimba cover za kadhaa za Zuchu, ukianza na Nisamehe, utaona ameimba kwa ubora wa hali ya juu.
Ndio. Ndio.
Ameimba vizuri kupita maelezo. Yes, tofauti na hapa.
Mimi nadhani kuna tofauti wa msanii wa CD na tofauti wa msanii wa live. Huyu mtoto hapa bwana, cha kwanza huenda ameshaimba sana mpaka akachoka, lakini bado kipaji cha mtu kinabaki pale pale. Yani hata kama wewe umechoka vipi, ukiangalia na kusikiliza namna anavyoimba, anaimba mpaka unasikia sauti kama vile inakwaruza. So inaonekana huenda ameshawaimbia sana hapa, watoto wametoa shilingi 100 100 za kutosha tu, ametoka akiwa amejaa.
Ehe.
Kwa hiyo mimi nadhani pia na mazingira, unajua mfano namna ambavyo anaimba akiwa na mic, mtu anamrekodi afa ka edit vizuri, pia inatoka vizuri zaidi. Hata wasanii ambao wameendelea, ukimchukua mweka hapa anze kuimba ni tofauti na kwenye muziki.
Hapana, namaanisha huyu huyu mtoto, huyu huyu mtoto alivyoimba cover ya Zuchu, hakuimba na maiki, hakuimba na chochote, hakusikiliza wimbo sehemu, yani hakukuwa na background ya wimbo wowote.
Ndio.
Ni alikuwa anaimba yeye, sauti inatoka kutoka mdomoni mwake. Aliimba vizuri.
Hii ni simu iliyo rekodi. Nimejitahidi sana kuiangalia haraka ili nijue kama inanasa sauti vizuri ama la. Ameimba vizuri. Mimi naomba niishie hapo. Ameimba vizuri na yuko vizuri.
Okay.
Labda wana HAS_BILLION pia watuambie na sisi kwa njia ya comment hapo, kwa sababu hii video tunaiachia, watuambie wao wameisikiliza vipi hiyo video. Lakini pia wanampa asilimia ngapi huyu kijana? Kama MBOSSO mwenyewe ameweza ku appreciate mpaka kuweka kwenye account. Unajua kuwekwa kwenye watu zaidi ya milioni 3 kwenye account yako ya Instagram, na kwa sasa hivi tuko tunatambua kwamba MBOSSO anaelekea milioni 4 na laki tatu na milioni 3 na laki 9. Sio jambo la kawaida, ujue basi kipaji amekiona.
Oh, yeah. Let's say shout out to Dogo MBOSSO kwa hiki kipaji anachokionyesha mbele za watu, lakini sio tu kipaji, kuwa na confidence ya kutosha kusimama mbele za watu, yeah, so na wazazi pia.
Yeah, sure. Ndio. Bwana Mwana HAS_BILLION, endelea kuwa sehemu ya sisi, lakini pia tunahitaji usikilize hii video halafu pia utuambie kwa njia ya comment
Pendo limenizidia,
Oh yeah.
unampa asilimia ngapi huyu mtoto.
acha niseme niseme, ndo zimeniingia. Baby sheteme shete, hapo hapo shikilia, mwaego ndo penye ndo penye, ngoja subiria. Baby nieme nieme, dereva wa moyo wangu simpeleke puta puta, taratibu mwenzangu penzi njia yenye matuta.
Nakula kwa raha zangu nyama mpaka mfupa. Kisura cha pendo limenizidia, acha niseme niseme, ndo zimeniingia. Baby sheteme shete, hapo hapo shikilia, mwaego ndo penye ndo penye, ngoja subiria. Baby nieme nieme, dereva wa moyo wangu usimpeleke puta puta. Taratibu mwenzangu, penzi njia yenye matuta. Amepinga nimepinga, penzi hamuwezi futa. Nakula kwa raha zangu nyama mpaka mfupa. Kisura cha
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.